Mwaka mpya wa fedha umeanza mwezi wa 7 huu. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amerejesha upya zile fedha. Mama Samia oye! Kwa hiyo muda utakapofika, sio muda mrefu, gavana anafahamu, Mheshimiwa mkuu wa wilaya anafahamu, mkurugenzi afisa maendeleo walikuwa wana program za kujengewa uwezo hawa wanaosimamia hizi fedha, ili tuone namna ambavyo zitawanufaisha wananchi wengi zaidi na wengi wabadilishe maisha yao, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anatupenda Watanzania na anatamani tunufaike na programu hiyo na tujikwamue kiuchumi. Kwa hiyo niwatoe mashaka, fedha hizo mtazipata Mheshimiwa Diwani. Na kama kuna wanaofuatilia vyombo vya habari watakuwa wameshamuona Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa akitoa maelekezo mahususi kwa wakuu wa wilaya, maelekezo mahususi kwa wakurugenzi, ili zoezi litakapoanza watu wote waweze kunufaika. Kwa hiyo niwaombe mama zangu, kipindi hiki ambako tunaelekea uchaguzi mambo yanakuwa ni mengi, lakini nataka niwahakikishie mikopo ya serikali chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan tutahakikisha inawafikia walengwa. Kwa sababu kipindi hiki wanaweza wakajitokeza watu, acha nikukopeshe milioni, utaleta milioni na 400,000. Wewe unachukua mkopo umiza huo, utakushinda kulipa, mwisho vitu vinachukuliwa ndani, mwisho ndoa inavunjika. Kwa sababu tunaona migogoro mingine ya familia, hii mikopo mikopo, mtu anachukua mkopo kwa siri, hakuambii, kesho unaambiwa nyumba inauzwa, mnaanza kugombana. Kwa hiyo nawaomba muendelee kuwa na imani na serikali ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia, na sisi tupo, tutaendelea kufanya kazi ya kumsaidia. Nataka niwahamasishe watu hapa wenye watoto wenye ulemavu au mtoto wa shangazi, wa binamu, wa mjomba, wa jirani, wahamasisheni wawapeleke watoto wenye ulemavu shule. Wakienda shule kesho na kesho kutwa watatimiza ndoto zao.
Cha Maore hiki ambacho tuko hapa, tulikuwa tuna mfereji wetu unaitwa mfereji wa Kalinga. Mfereji ule ndani ya miaka 4 ulikuwa upitishi maji kwa sababu ulikuwa umekatika. Lakini Chama cha Mapinduzi kilivyoshika hatamu, tulipata shilingi milioni 9, tumejenga mfereji ule na sasa hivi wananchi wanalima na wanavuna. Haya yote tunashukuru ni matunda ya Mheshimiwa Rais ambaye ametutendea wana Maore. CCM oyee! Mheshimiwa Naibu Waziri, tuna shule ya msingi Kizerui. Shule ile tukichukua madaraka ilikuwa na madarasa 4. Lakini hapa tunavyoongea sasa hivi tumejenga madarasa 2, na hapa ninavyoongea sasa hivi tumeingiziwa fedha shilingi milioni 65 ambayo tunaenda kujenga madarasa 2 mengine pale Kizerui na vyoo matundu 6. Haya yote ni matunda ya Chama cha Mapinduzi. Wana Maore tuna haki kubwa ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa yale yote ambayo ametutendea ndani ya kata ya Maore.
Mheshimiwa Rais ametupatia barabara itakayojengwa kwa kiwango cha lami. Barabara hii ya kutoka Same Mkomazi, wanasema Same Kisiwani Mkomazi, ina kilomita 105. Na barabara hii nafikiri wenyeji wa hapa ni mashahidi, ina miaka dahari na dahari haijawekwa lami, isipokuwa lami yake ni vipande vipande. Watu wa Same Mashariki walikuwa wana kilio kikubwa sana kuhusu barabara hii. Lakini Mheshimiwa Rais kwa heshima kubwa aliyowapa watu wa jimbo la Same Mashariki, akaona kuna umuhimu wa kutenga fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami, ili watu wa Same Mashariki nao kwa ujumla waenjoy. Wakitoka hapa kwenda Dar es Salaam wanapanda kwenye mkeka, wanashuka hawana vumbi, wanaingia zao Dar es Salaam wanaonekana kama wametoka Arusha au Mwanza. Maana yake ukifika pale Mbezi kwa sasa hivi, mtu anayetoka Ndungu akishuka kwenye gari unamuona na unajua huyu anatokea Ndungu, maana suruali yake imepata huku vumbi kidogo, kwenye nguo yake huku imepata, unaona kabisa huyu anatokea. Barabara hii ikiisha, watu wa Maore, watu wa Ndungu, watu wa Lugulu, watu wa Vuje, watu wa Bombo na maeneo mengine ya Same Mashariki watakuwa na wao kama wanatokea Mwanza au wanatokea Iringa au wanatokea Mbeya wanakwenda Dar es Salaam.